How you doing? Hope you're doing alright. This is your boy. I just want to give you a quick reminder. Chinga's coming next weekend. It's coming with EP and piano. You gotta be ready. Chinga's on fire. It's a Chinga's favorite. Chinga's beer. Bombo Gla. Chinga's coming, yo. Get ready.
E bana, ni kwa nafasi nyingine tena Harmonize ameamua kusema wazi kwamba ujio kwake Ibraah kupitia ngoma zake ambazo atazitoa weekend hii. Na Harmonize itambulike kwamba Ibraah kwa kipindi hichi gari limewaka kwenye gia, na itambulike kwamba wakati ambao Harmonize alianza kutoa ngoma na Ibraah ambao ngoma hiyo iliitwa Zarau, na baada ya ngoma hiyo kutoka ndio mafanikio ya Ibraah yakaanza kuonekana katika ngoma tofauti tofauti ambazo ameshirikishwa na mastaa tofauti tofauti. Itambulike kwamba katika ngoma ambayo ameshirikishwa na Kontawa, katika ngoma ambayo ameshirikishwa na Vanilla, katika ngoma ambayo ameshirikishwa na Dayo, watu wengi sana wameweza kugundua kwamba Ibraah kipaji chake ni kama kimefichwa na ni kipaji ambacho kilikuwa kinahitaji muda mfupi tu watu wengi wazidi basi kupata burudani kupitia kipaji hicho. Itambulike kwamba kupitia ngoma ambazo basi zimefanyika, ngoma ya singeli ya kwake iliyokuitwa ya J Combat, ngoma hiyo basi Ibraah baada ya kufanya remix, ngoma hiyo imeweza kumpa umaarufu mkubwa sana, na baada ya muda mfupi ngoma hiyo kutoka na imeweza basi kumpa nafasi kubwa sana, na mastaa tofauti tofauti wameweza basi kumshirikisha hata katika ngoma ambayo ni ya Maua Sama pamoja na Jaiva. Ngoma hiyo ambayo ni ya Maua Sama pamoja na Jaiva imempa tena umaarufu mwingine tena katika kipindi hichi kifupi, ndani ya masaa machache tu. Ngoma ya kwake Vanilla pamoja na Ibraah imeweza kupata wasikilizaji zaidi ya 500,000 katika mtandao wa Audiomack. Mtandao huo umezidi kumpa mafanikio makubwa Ibraah mpaka Harmonize ameweza basi kutamka kwamba katika weekend hii Ibraah is coming. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni Harmonize News. Bye bye for now.